Kwa hiyo pichi imekarabatiwa kwa hali ya juu, boli inatembea licha ya mvua nyingi ambayo ilinyesha mapema hii leo. Cheza mpira kwa Attohoula, Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome anapita pembeni kule, Pacome Zouzoua aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, aweka mpira katika nafasi, Kennedy Musonda anakataliwa.
Karibu Ushanga TV, kituo chako pendwa kabisa, kituo bomba kinachokuletea matangazo ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaposikia sauti hii bwana, habari bomba za kimichezo, habari sahihi unazipata hapa. Unachotakiwa ukifanya ni nini? Ni kusubscribe, kukomenti pamoja na kushare. Hapo utakuwa umemaliza kabisa. Msikilizaji kwetu.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV kwenye kituo chako bora kabisa ambacho kinakupatia taarifa nyingi za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Uko na Hussein Hamisi Ushanga kukupasha habari zote za kimichezo. Na hapa bwana, hii ndo Ushanga TV. Subscribe, comment na ushare utakapofanya jambo la maana kabisa. Na usisahau kunifollow kwa mitandao yangu ya kijamii natumia kama Hussein Ushanga 28, unipata kiuzuri kabisa huko Facebook, Instagram na TikTok. Bwana, Simba Sport Club wameachana na mchezaji wao Valentino Noma. Na Valentino Noma ameondoka, lakini hiyo nafasi ambayo alikuwa anacheza Valentino Noma alionekana sio mchezaji mzuri sana kutokana alikuwa ni mchezaji mzuri, lakini ilikuwa end product yake ilikuwa ni mbaya, ni mbovu zaidi. Na Simba Sport Club wenyewe walikuwa wanategemea zaidi kwenye transition ya mabeki wao ili wapate magoli. Mkono wa kushoto alikuwa Mohamed Hussein, walikuwa wanategemea hizi fullback zao ambazo zikifanya transition end product yake iwe nzuri zaidi na kusababisha magoli. Lakini upande wa kushoto alikuwa akicheza Valentino Noma, alikuwa hauna impact yoyote, impact yake au end product yake ilikuwa mbovu sana. Nani nafasi za mwisho alikuwa creative vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu alishindwa kumanage hiyo nani ile ambao viongozi ambao kocha wa Simba ndio ambaye alikuwa anatumia kama silaha yake. Kwa hiyo mwisho wa msimu umeisha na Simba Sport Club ameamua kuachana naye, ameamua aondoke, wamemvunjia mkataba aondoke. Na hiyo nafasi ambayo alikuwa anamweka benchi sana ni Mohamed Hussein. Na Mohamed Hussein kuna tetesi nyingi ambazo zinasema anahitajika na Yanga Sport Club, na Yanga wameshatuma ofa ya kumtaka Mohamed Hussein aende upande wa pili. Kwa hiyo Simba nahisi wana kibarua kikubwa cha kutafuta mbadala wa Noma na mbadala, na ikitokea kuwa Mohamed Hussein akienda Yanga watafute mbadala wa Mohamed Hussein ambao kuelekea msimu ujao wana mashindano makubwa na mashindano yatakuwa mengi. Kwa hiyo tutakuwa tafuta wachezaji ambao wana quality nzuri ili ya kuja kwa challenge wachezaji waliopo au kuja kabisa kuingia kwenye nafasi ambayo ipo. Ikifanikisha Simba akifanikiwa kumbakiza Mohamed Hussein, maana yake wanatakiwa watafute mtu ambaye ana uwezo kama Mohamed Hussein au ana uwezo wa kumzidi Mohamed Hussein ili kuja kumchallenge au kuja kutafuta kitu tofauti ambacho kinaweza kikawasaidia kwa mbele zaidi. Bana Simba Sport Club tena wamefanikisha kusaini, wameinasa saini ya mchezaji wa JKT Tanzania, na sasa hivi ni mnyama, ni mwana Simba kabisa. Huyu si mwingine, huyu ni Wilison Nangu. Wilison Nangu alikuwa na msimu bora sana msimu huu. Kwa sababu gani? Amefanya vitu vingi, amesaidia timu yake JKT Tanzania mpaka kuwa nafasi ya 6 msimu huu. Kwa amefanya kitu bora sana kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu yeye ndo tunasema alikuwa ni beki bora sana msimu huu kwa JKT Tanzania, kwa sababu yeye ndo alikuwa na block mipira mingi, ndo ambaye alikuwa anasabia. Na Simba wao wameona kuwa huyo ndo atakuwa mchezaji ambaye wanaweza wakamtumia msimu ujao na kuwapa matokeo, na kuwapa au na kuwazibia mapengo ambayo yalikuwepo msimu huu kama ya kina ya Che Malone, Chamou Karaboue ambayo yalikuwa yanaonekana. Lakini Nangu ndio ameona mbadala mzuri, au ameona mtu ambaye anaweza kaja akawa challenge Nangu wa Hamza, na ambaye anaweza akaja akawa challenge Chamou Karaboue, Che Malone na Hamza, ambapo wanaweza kaja waka challenge na Nangu akaja akapata na nafasi ya kuingia moja kwa moja. Nangu namwamini, Nangu ni mchezaji mzuri, Nangu ana kipaji kikubwa ambacho kinaweza kikaja kikawasaidia Simba msimu unaokuja.